Mwezi Februari, Kim Kardashian alivichukua vyombo vya habari na hata mashabiki baada ya taarifa kutoka kuwa amefungua shauri mahakamani kwa ajili ya talaka na mumewe Kanye West ambao alikuwa kwenye ndoa kwa miaka 7 na kufanikiwa kupata watoto 4. Kuonesha kuwa jambo hili ni serious, baadaye Kim Kardashian akaanza kuonekana mitaani na ndugu zake bila pete ya ndoa, huku Kanye West mara kadhaa akionekana pete ya ndoa yao and baadaye na yeye akawa bali tena. Kwenye shauri ambalo Kim Kardashian alifungua mahakamani, aliomba kuwa atakapoachana Kanye West basi hakuna mmoja kati yao ambaye atazungumzia mahusiano yao, iwe Kanye West kwenye nyimbo zake ama kwa njia nyingine, and kwa Kim Kardashian pia hivyo hivyo. Kanye West alikuwa kimya juu ya hili kwa muda sana, huku sources za ndani zikisema kuwa Kim Kardashian alikuwa na hofu kuwa kutarakiana kwao kunaweza kumpelekea rapa huyo kusumbuliwa tena na bipolar, ugonjwa ambao aliwahi kupata kipindi cha kampeni mwishoni mwa mwaka jana. Hivyo alisema kuwa atahakikisha licha kuwa hawatakuwa mume na mke tena, ila atakuwa karibu na rapa huyo kwa namna nyingine, na ndio maana kuna muda alikuwa akipromote bidhaa za viatu vya Kanye wiki kadhaa tangu taarifa za talaka zitoke. Hivi majuzi TMZ waliripoti taarifa kuwa Kanye West amefungua jalada mahakamani na kukubaliana juu ya talaka na Kim Kardashian pamoja na malezi ya watoto wao wote wanne. Taarifa mpya toka Page 6 ni kuwa rapper Kanye West mwenye umri wa miaka 43 kwa sasa ana mpango wa kuwa kwenye mahusiano na mwanamuziki mwenzake ili iwe rahisi kuweza kuzungumza naye lugha moja. Hapa kumekuwa na maswali mengi, kwani kuwa na Kim Kardashian kwa miaka 7 hawakuwa wakiongea lugha moja, yani hawakuwa na chemistry. Lakini kwenye mahusiano yake ya nyuma before Kim Kardashian, Kanye West alikuwa na models kama Chanel Iman, mbunifu wa mavazi aitwaye Alexis Phifer, ambapo aliweza kuachana mwaka 2008. Hii imeonyesha kuwa mahusiano yake mengi alikuwa na models na wabunifu, hivyo anaamini kwa sasa labda kuwa na msanii mwenzake itakuwa ni story nyingine. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.